Ya leo tutashughulikia uganga wa kichawi. Tutashughulikia uganga wa kichawi unaofanyika katika maisha yako, katika familia, katika ndoa, kwenye kanisa. Tunakwenda leo kwenda kushughulikia, tunaanza kushughulikia. Vipindi vya nyuma nilifundisha kuhusu uchawi, naomba leo nitaongea kidogo tu, alafu vingine nafikiri kesho pia tutamalizia kwa sababu maombi yake hapa ni marefu sana. Bwana asifiwe sana. Tukianza na kusoma kitabu kile cha Hesabu 23 mstari wa 23, anasema kwamba hapana uganga juu ya Yakobo, hapana uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Kwa maana zaidi kwamba Yakobo ni kichwa, kwa maana ya uongozi, utawala, alafu Israeli ni jamii. Kwa hiyo jamii huwa inafanyiwa uganga, familia huwa inafanyiwa uganga. Upi? Ule wa kichawi. Siongelei ule uganga wa hospitali, sio ule, au ule wa kienyeji ule ambao unakula mitishamba, sio huo. Ni uganga ule wa kichawi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda kushughulika na kila aina ya uganga wa kichawi. Nilizungumza nikasema kwamba uganga wa kichawi ni elimu inayotumia sumu kuua. Uchawi ni elimu inayotumia mamlaka kuua. Lakini uganga wa kichawi wanatumia sumu kuua. Kwa hiyo mchawi akikushindwa katika mamlaka, katika uongozi, katika utawala, kwenye madaraka, kwenye maamuzi, akikushindwa huko sasa anahamia katika uganga wa kichawi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mchawi huwa hashiki tunguli. Mchawi huwa hashiki nini? Hashiki mizizi. Mchawi hashiki chochote. Anatumia mamlaka alizokuwa nazo. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya wachawi wako nyuma ya uongozi au viongozi au watawala au wakuu, wanakaa nyuma hapo. Na mara nyingi pia huwa pia wanaingia hata katika mamlaka, lakini wakishindwa kote huko sasa ndio wanahamia katika huu uganga wa kichawi. Sasa wanafanyaje? Wanakuwekea sumu. Sumu ili fanya nini? Ikuue. Kwa hiyo wanaangalia chochote kile ambacho kinaweza kuua, wanakuwekea. Kama kuna mtu ambaye anaweza akaua ndoa yako, huyu mganga wa kichawi anamchukua huyo mtu anamleta, unaekewa. Kama kuna hali ambayo inaweza ikaharibu afya yako, unaekewa ile hali. Ndio maana mtu mwingine kabisa anaweza kawa amekaa hivi anasikia mara kuna vitu vinapita mwilini, au mtu anasikia mwili unawasha, anajikuna kuna hovyo hivi. Kwa nini? Kuna vitu vinawekwa ndani ya mtu. Waganga wa kichawi wanaweka sumu. Chochote ambacho kinaua unawekewa. Kama ni katika uongozi au utawala au taratibu, unawekwa sheria. Kwa mfano nyinyi mnafahamu juzi hapa mama alifundisha hapa kuhusu Danieli ambaye alikuwa ni mtu mzuri, ambaye alikuwa ni muombaji, lakini wale waganga wa kichawi wakaamua kujenga sheria na kumpelekea mfalme, na mfalme ile sheria akaipitisha kwamba watu wote waabudu sanamu la nani? Nebukadreza. Kwa hiyo kwa sababu ya Danieli hawezi kuabudu miungu mingine, nini imetokea? Wakamchukua pia kwenye nini? Kwenye ile shimo la simba ili atafunwe afe. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe kuna sheria ambazo pia zinaweza zikawekwa mahali kwa lengo la kukuua. Sheria hizo zitakuwa ni sumu kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uganga wa kichawi wanachukua vitu wanakuwekea. Wakati mwingine pia hata katika pale kwako pia wanaweza wakachukua unyayo wako wakauchukua wakaenda wakaufanyia mambo yao, alafu wakaurudisha pale, ili ukiukanyaga ile ardhi pale, ile nguvu ikuingie, uanze kufanya maamuzi mabaya. Yaani hawa jamaa huwa lazima watumie vitu. Yaani ukisikia uganga wa kichawi lazima watumie vitu. Kuna mtu mmoja, sitaki kusema location, lakini huyo mtu ni binti, alifungua biashara yake. Baada ya kufungua hiyo biashara, wakamwagia mikojo hapo nje. Yaani kila asubuhi akiamka anakuta mikojo imejaa katika ua wake pale. Yaani kila siku iko pale. Lengo ni nini? Wanamwekea mikojo ili biashara yake ife. Wanaweka vitu. Wakati mwingine wanaweza pia wasikuwekewe mikojo, wakatia vinyesi au wakatia kitu cha aina yote ambacho wanaangalia kitu gani kika hapa kitaua.
Bwana asifiwe sana. Wakitaka pia kuua kanisa ni hivyo hivyo, wanaangalia nani tumuingize huko ndani ya kanisa. Wakiona hakuna mtu, kuna vitu wataanza kuviweka, vinawekwa. Naamka asubuhi nakuta kuna vitu vimewekwa, mara mnakuta kuna vichwa vya mbuzi, mnakuta kuna manyoya, mnakuta kuna hiki, mara hivyo, ili iweje hivyo vitu viende vikaue. Bwana asifiwe. Na ndio maana lazima ujue haya mambo yanapokwenda, ili ujue jinsi ya kupambana. Sasa hawa kuna huu uganga wa kichawi unaotumia roho, vitu vya rohoni, alafu kuna vitu vya mwilini sasa. Haleluya. Vya rohoni ndio vile sasa mtu labda anachukua nguo yako alafu inahamishiwa mahali, wanakwenda kuitengeneza. Tafuta uzazi upate uzazi. Kwa nini? Wamechukua nguo yako wameenda kuitengeneza kule, wameenda kuinuizia kule. Wamechukua labda soksi wameenda kunuizia huko. Wamechukua sijui ni nywele, wameenda wanafanyia uchawi kwa kupitia ishara ya mwili wako au maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upambane utoke hapa. Sasa leo nataka niongee kwa dakika kama 10 au 15 alafu tumalize. Sasa hebu tuangalie sasa hawa watu huwa wanakuwekea nini? Yaani lengo lao huwa ni nini? Wakichukua vitu vyako, wakichukua nguo zako, wakichukua unyayo, wakichukua chochote kile, huwa lengo lao ni ili uwekewe nini? Wanakuwekea nini hawa wachawi? Kile kitu cha mbuzi ambacho wanakuwekea, lengo lao ni nini? Zile nguo ambazo wanazichukua alafu wananuizia, lengo lao ni nini? Wewe uweje? Naomba unisomee kitabu cha Wagalatia 3, nisomee mstari wa kwanza hadi wa 5.
Wagalatia
3.
mstari wa kwanza mpaka wa 5. Enyi Wagalatia msio na akili,
Anasema, enyi Wagalatia msio na akili.
ni nani aliyewaloga
Ni nani huyo aliyewaloga?
ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja
Nataka nijifunze neno hili. Ndiyo.
kwenu.
Ndiyo.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
Mlipokea roho kwa matendo ya sheria au?
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Ndiyo.
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Badala ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Badala ya kuanza katika roho, sasa mnakamilishwa katika mwili.
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure?
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ndiyo.
Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Ndiyo. Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo analiambia kanisa la Wagalatia. Kanisa lile amelijenga vizuri kabisa. Kanisa lile lilikuwa halina shida. Ghafla tu ndani ya kanisa watu akili zimepotea. Paulo anakuja anawaambia tu hivi, nyinyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Mbona nyinyi mmerogwa? Anaambia kwamba mmekuwa na mateso namna hii bure. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu nirudie mstari huu, mstari huu wangapi? Mstari huu wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Kwa hiyo kumbe hawa waganga wa kichawi wakija kwenye maisha yako wakifanya ishara, sehemu ya kwanza ambayo huwa wanalenga kuharibu, wanakwenda kuharibu akili. Na wakishaharibu akili, lengo lao ni ili uanze kufanya ujinga. Ndio maana hii dunia Mungu hajawahi kuumba mtu mjinga hata siku moja, hata mara moja. Mungu hajawahi kuumba mtu mpumbavu hata siku moja, hakuna. Lakini huyu mganga wa kichawi akija, anapanda vitu ili mtu aanze kuwa mjinga, mtu aanze kufanya mambo ya kijinga. Ndio maana unapoona tu mke wako au mume wako anaanza kufanya mambo ya kijinga, ujue tayari kesha rogwa. Kesha rogwa. Ukiona labda rais wako wa nchi au waziri wako au mbunge wako au baba yako mzazi au mama yako mzazi au mchungaji anaanza kufanya mambo ya kijingajinga, tayari wamefanyaje?
Wamemroga. Sababu lengo lao hawa watu nini? Ni kukuharibu. Ukishaharibikiwa wapate kumiliki. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, hii dunia haina mjinga. Dunia hii haina fala. Hamna kabisa. Kila mtu ana akili. Lakini hapa anaongea Paulo, nyinyi Wagalatia, nani huyu amewaroga? Mmekuwa na mateso namna hii bure, mateso makubwa namna hii bure. Yaani kuna mtu leo hii anaingia kwenye shida za kibiashara, za uchumi bure tu. Kwa nini? Ndani yake kuna hofu amewekewa inamfanya anashindwa kufanya maamuzi. Why? Karogwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiona tu familia inaanza kufanya mambo ya kijinga, wewe achana na ule ujinga. Huyu mtu anza kumwombea mapema. Tayari huyo akatengenezwa, tayari akatengenezwa. Ndio maana utaka kujua ishara ya kwanza ili ujue kwamba hivi mtaa huu umerogwa. Angalia mtaa, watu wote wanafanya ujinga, wote. Tayari mtaa unafanyaje? Umerogwa. Ndio maana asema hivi, Mungu anamwambia Balaamu kwamba hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Balaki alikuwa anakwenda kulaani Israeli. Mungu akamtokea akamwambia hivi, Israeli hii imebarikiwa. Kwamba tayari Mungu ameweka mambo yake, kwa hiyo hairogeki tena. Kuna watu leo hii ukiwaangalia kabisa wanarogeka. Haleluya. Nitafundisha vizuri nafikiri hata kesho. Jinsi gani unaweza ukajenga mazingira usirogeke. Swala sio kuongea mimi nimeokoka, sirogeki. Unaweza kabisa umeokoka na kanisani unakuja na ukirogwa inapita. Lazima kuna mazingira uwe nayo ili usirogeke. Wakristo wengi wanarogeka kabisa kabisa. Na kabisa ukiangalia kanisani wanaenda, wanasali, lakini kitupwa imo imeenda. Bwana sasa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ili ujijue wewe mwenyewe. Je, mimi mtumishi wa Mungu hapa mbele Stephen Jacobo, je, mimi nimerogwa au sijarogwa? Najiangalia, hivi nafanya mambo ya kijinga? Katika familia yangu nafanya ujinga? Kwenye malezi ya wanangu nafanya ujinga? Katika kanisa nafanya vitu, yaani nafanya vitu gani? Ukiona unafanya vitu tayari umeenda tayari umeenda. Unataka uanze kushughulikia haraka sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa lengo la hawa watu kukufanya ili kufanya uwe mjinga, ili iweje? Uanze kuteseka sasa. Uanze kuingia kwenye mateso. Unaishi maisha ya shida. Mungu amekubariki watu kukusaidia, lakini unaishi maisha ya shida. Una watu kabisa ambao ukiwafuata kabisa unaweza ukaongea nao wakusaidie, unawaogopa, watanionaje? Na Mungu watu amekupa. Umeroga nini? Umerogwa akili ili usifunguke. Unaona kama kweli hapa fursa ipo, nikimfuata Elisha pale, nikimwomba anisaidie hapa, ana uwezo. Umefungwa ndani yako, huwezi kwenda. Why? Kitu. Umepewa kitu. Haleluya. Umerogwa. Anasema hivi kwamba nyinyi Wagalatia, nani aliye waroga? Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo wachawi waganga wa kichawi ambacho wanakuwekea wewe, wanakuwekea ujinga. Wanamwekea mtoto wako ujinga. Wanamwekea mume wako, mke wako ujinga, baba yako, mama yako, wanampandikizia ujinga. Kwa mfano kabisa, Mungu amekupa mtoto mzuri, mtoto kiufahamu yuko sawa sawa, kazaliwa hana mtindio wa ubongo. Nafikiri mnaelewa kwamba mtoto huyu hana shida yoyote ya kiafya, tunasema ni physically fit, lakini kule shuleni anakuwa wa mwisho. Huyu mtoto kwenye zile 10 bora za mwisho, yeye yuko huko, yani yeye yuko huko, yani anakimbiza mwendo wa sifuri. Huyu mtoto kamekuwa mjinga. Why? Karogwa. Karogewa wapi? Wachawi waganga wamempa mwanao marafiki ambao watamharibu. Mimi ndio maana mtoto wangu huyu nalinda vibaya mno. Kuna maeneo kabisa sitaki aende. Sababu najua hawa jamaa uchawi ambao huwa wanaufanya. Okay, kwa mfano hii dunia iko hivi.
Kuna watu wa Mungu na wasio wa Mungu wapo. Kuna watu wana matabia yao mabaya, wao kutukana wao ni kawaida, kufanya ushenzi wao ni sawa sawa. Sasa huyu mtoto wako labda kaanza mfano shule vizuri sasa, sawa? Unatakiwa sasa umixi na mazingira ambayo yatamjenga kichwani. Huyu mtoto akipata mazingira ambayo hayamjengi hapa kichwani, ndio ile anakuwa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo mtoto kumsaidia, mtoe kwenye hayo mazingira kwanza. Utaona tu mtoto huyu mwenyewe tuna aenda vizuri. Jamani, bahati nzuri hapa pia tuna mwalimu mstaafu anajua. Anajua vizuri kwamba mtoto anakuwaje wa mwisho darasani, wanajua hawa walimu. Ili mtoto, yaani siri ya mtoto kuwa wa mwisho darasani, kuwa mkia, mtengeneze kampani tu. Tengenezea nini? Kampani ya kijinga jinga tu, muingize huko. Magrupu ya mtaani muingize huko aende. Utaona atakimbiza mwenge wa mwisho tu sifuri. Mnaelewa vizuri eh? Uganga wa nini? Wa kichawi. Wakishindwa kwenye magrupu wanamtupia ugonjwa. Ugonjwa tu. Ghafla tu mtoto anaumwa hivi, hii nini? Taje hiki hapa hii. Kipanda uso. Ghafla tu mtoto ni mzima anasikia hii hapa anaumwa hapa. Ikifika sana anatakiwa sasa aconcentrate kwenye masomo, anashindwa. Why? Kipanda uso kimekaa hapa, anaumwa kichwa. Dakika mbili amesinzia, amelala. Karogwa. Huyu kwenye masomo anakuta yuko wapi? Mwisho. Unanielewa vizuri eh? Naongea hapa kwa sababu na watoto. Kwa hiyo ukienda kuzubaa shauri yako mwenyewe. Naona hapa nakufundisha jinsi ya kufanyaje ya kwenda kuondoa huu uganga wa nini? Wa kichawi. Naomba nitoe ushuhuda wa mwanangu huyu hapa huyu mwanangu hapa huyu anaitwa Emmanuel huyu. Alikuwa anaishi kijijini huko. Mazingira yake ya kielimu yalikuwa yako down sana, chini sana, chini mno. Kenya kanajua, ona kanacheka hapa. Kanajua. Haleluya. Kalikuwa kako chini sana. Nikaongea na wife hapa, na mke wangu. Kababa na hivi, huyu mtoto ili kumsaidia, hebu tumtoe mazingira haya, tumpe mazingira haya. Na akija kwenye mazingira haya aishi 1 2 3. Utaona tu huyu sio fala, huyu sio mjinga, atapanda tu. Nini imetokea? Nini imetokea sasa hivi? Mtoto huyu sasa hivi amepanda. Amepanda. Alivyokuwa mwanzo na sasa hivi vitu vile vingapi? Tofauti. Nini kimemfanya kule mwanzo awe mjinga mjinga? Nini leo hii kimemfanya leo hii amekuwa vizuri? Nini? Uganga wa nini? Wa kichawi. Waliokuwa nao hawaoni, ila mimi niko huku nishayaona. Nikapigia kelele mke wangu, aje aje. Hivi leta mpaka maugomvi, aje aje. Kwa nini? Najua kabisa iko future ya mtoto. Yaani unajua kila aliyekuja hapa duniani Mungu amemwekea jambo lake, na Mungu akikupa uwezo kusaidia huyo mtu alafu kumsaidie, kuna siku Mungu atakudai. Hata mwanao tu. Kwa hiyo nini kimempeleka? Uganga wa kichawi. Vitu gani? Mazingira. Inawezekana hayo mazingira labda kuna vitu au kuna hali au kuna yaani lazima kuna mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Toka kwenye masomo, njoo hata pia kwenye maisha yako. Angalia watu uliokuwa nao, utaona tu, utaona tu, utaona tu, utaona tu. Utakaa kwenye level yao ile ile. Ile ile pale pale kama huna akili. Ndio maana hakuna uchawi mbaya duniani kama wa akili. Ni bora mtu akuroge vyote, aroge mpaka na mwili umwe, lakini asipige akili. Bwana, hakuna uchawi wa mbaya mno duniani kama uchawi wa akili. Chunga sana hapa, hapa pasipigwe hapa. Ukipigwa hapa umeisha. Wewe biashara hutafanya, kwenye mahusiano hutakaa, kwa sababu ukiangalia asilimia karibia 75% ya wanadamu wanaishi kwenye nini? Kwenye relation, mahusiano. Na mahusiano lazima kuwe na akili. Ikipigwa akili tu uendi. Naelewa vizuri eh? Nawaambia haya ili mueje, ili muwe na akili. Vitu vingine sio vya kuombea. Vitu vingine ni vya mwilini, sio vya kuombea. Mtumishi niombee, hii si ya kuombea. Hii hama. Hama mtaa, hama.
Hamia mtaa mwingine utaona maisha yanaenda. Wewe unaangalia tu mtaa wangu, kaa hapo endelea kufa. Kaa hapo endelea kuwa fukara. Mtumishi niombee, hali yangu ni mbaya uchumi. Mtaa wako hama huo mtaa. Kwa vingine sio nini ya kuombea kabisa. Ni uganga wa nini? Wa kichawi upo kwenye ile eneo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha kwanza kabisa unawekewa nini? Unawekewa ujinga. Kwa hiyo chunga sana kwenye maisha yako. Usiwe nini? Usiwe ignorant. Yaani usiwe mjinga. Haleluya. Utajuaje? Hebu nitoe mfano mmoja. Nitoe mfano mmoja wapo. Mfano labda mama hapa. Sawa eh? Labda mama hapa na mchungaji wamefanyiwa uganga wa kichawi sasa. Wakapigiwa uganga wa kichawi. Utaona sasa siku wanagombana, mfano mama atachukua kisu, anaifuata gari. Yaani tumbua matairi, chukua mawe, piga ile gari. Gari yake mwenyewe, kanunua mwenyewe, anaharibu mwenyewe. Huyu mtu karogwa. Yaani siku mnaona mama labda anaanza kuvunja vunja hiyo gari yake hapo nje, ujue tayari huyu mama siku nyingi washamtengeneza. Naelewa vizuri eh? Ukiona siku huyu labda anaamua leo ile, labda siku hiyo mtoto wake hapa nimemkwaza, anaamua anashika nyundo, anaingia kanisani, mtumishi umeniuzi, bomoa, bomoa, tayari. Na wao ndivyo wanavyofanya. Jana ndio wewe pale mtaani hapo nakaa, kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna mtu huko alikuwa anavizia kuku. Anavizia kuku, wakamuona, wakamtoa mita, akapanda juu ya basi. Ona watu sasa, matukio ya kichawi, ona watu wakainua mawe. Hawaangalii kuna nyumba za watu, hawaangalii kuna mali za watu, wanavuma nini? Mawe. Sasa yale mawe yameenda vunja vioo vya nini? Vya watu kule. Unaona eh? Ibilisi anaweza akaandaa tukio mahali litokee, mlengwa kumbe ni wewe. Hii ya kwao hii. Kumbe pale mlengwa nani? Mlengwa ni wewe. Utiwe hasara. Vunja vioo vya watu. Mimi wakati ameanza katoka nje, nikaangalia kwanza watoto. Kaambia pona ndani wote. Nikasema watoto wakaingia ndani. Baada hapo na mimi kachoma ndani. Sijaenda ndani kwenda kukaa. Nilijua kabisa. Huyu jamaa kwanza unamsikia anatembea kuja bati. Yuko kuja bati. Huko jabati tumefunga nini mabishi. Tumefunga huko. Umeona vizuri eh? Hao wengine hawajali, wanatupa nini? Mawe. Vioo vinavunjika. Kaja tayari hasara hizi. Hii tayari pepo imeshaingia tayari hapo. Kaingia ndani. Akamwambia Mungu, naomba ufunike hii nyumba kwa damu ya Yesu. Nakataa roho za hasara. Hasara za mali, hasara za, nikaanza kuomba. Ile nyumba yetu haijaguswa. Hakuna kitu hata kimoja ambacho kimeharibika. Ni tukio kimwili la kawaida. Si ndio? La kawaida. Lakini angalia, kuna walengwa. Sasa wewe mlengwa ukiwa hauna akili, kuna kawaida tu hii. Unasikia? Nikapiga simu shuleni kwa mwanangu, shuleni kule. Sababu tayari pale ugomvi, watu wanarusha mawe na watoto wako hapo. Kakisha watoto watu wengine wameingia ndani, wangu siko shule. Nikapiga simu shule. Mtu yule wa dereva wa gari yake. Halo, ndio habari sasa hizi, salama. Ehe, mko wapi? Ah, ndio sasa hivi tunakuja. Nikamwambia ah, sije kwanza. Mzunguke zunguke kwanza huko, alafu baadaye ndio mtoto aje. Kwa nini matukio ya kitu kama yale utachukulia simple? Mtoto anapita hapo, wanarusha jiwe, ta tayari. Umeona? Pale sikuhitaji nini? Pale sikuhitaji maombi. Nitaji hivi, nichukue tu simu, nipige simu, nizuie mtoto asije kwanza wapi? Nyumbani. Hapa nyumbani hapa pana fujo. Asije kwanza, nikazuia. Umeona eh? Akili. Ndio maana Wakristo wengi angalia mtu yote ambaye anaandamwa na matatizo. Kuna vitu unafanyaje? Jamani, okay. Hebu tuangalie cha pili. Sababu ya muda, nisomee kitabu cha Mithali 1:19. Tuangalie uganga wa kichawi unafanya kazi. Watu mnajua kwamba hivi mkisikia uchawi mnajua sijui ni kitu fulani hivi, yaani likitu lidude. Sio hivyo. Ndio haya ninayokuambia hapa. Lidude fulani hivi sijui lina mapembe. Sio. Ndio haya ninayokuambia hapa. Haya ninayokuambia hapa. Ukiyasikia vizuri, ukafanyia kazi utaona Soma.
Methali 1:16.
1:7, Methali 1:7. Okay.
Methali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana, sikia, kumcha Bwana nini? Ni chanzo cha maarifa. Kwenye Galatia sema hivi nini? Huyu mtu anarogwa nini? Anarogwa akili kwenye maarifa. Endelea.
bali wapumbavu
Ndio. Bali wapumbavu, endelea,
hudharau hekima na adabu.
hudharau hekima na nini? Na adabu. Mnisikie vizuri hapa. Mnisikie vizuri hapa. Anasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Lugha rahisi, mtu anayemcha Mungu atakuwa na nini?
Maarifa.
Awe na maarifa. Kwa kifupi, awe na akili. Na kabisa watu wanajua hivi, huyu mtu akimcha Mungu atakuwa na akili. Huyu mtu ambaye kila siku anakwenda kanisani atakuwa na akili. Sasa angalia kitu ambayo mtu anawekewa hapa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Akisharogwa, angalia, soma hapo chini yake bi yake, bali wapumbavu
Hudharau hekima na adabu.
hudharau hekima nini na adabu. Kitu cha pili ambacho waganga wa kichawi wanakuwekea madharau. Madharau. Unawekewa dharau. Nakuta kabinti kamejaa dharau, au kijana kamejaa dharau, au ni mzee kwa sababu yeye ana umri mwingi, dharau zimemjaa. Angalia, anadharau kitu gani? Hekima na nini? Adabu. Sehemu ambayo unarogwa wewe, wakishapiga akili tu ukaanza ujinga, cha pili unawekewa nini? Madharau. Mambo ya msingi unayadharau. Mambo yale ambayo sio ya msingi ndio unayavalue, unayathamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii kitu jamani, hii kitu muelewe. Hawa watu hawa wachawi misheni yao ni kumiliki dunia. Wakristo misheni yetu ni hiyo hiyo pia, kumiliki dunia. Hawa watu ili wamiliki dunia lazima wajengee watu madharau. Wadharau nini? Vitu vya msingi. Anasema hivi, hekima na nini? Na adabu, nidhamu. Tumekuambia hivi, unapoanza biashara epuka madeni, wakopesha na kula hasara. Umeona? Okay, ambao mnafanya biashara mnajua unapoanza biashara for the first time haitakiwi uanze na liability, haitakiwi uanze na madeni, unataka uanze na credit. Kuna siku nitafundisha hapa. Credit maana yake ni uwezo wa kupandisha mtaji. Unaweza ukawa huna hela lakini una uwezo wa kupata nini? Fedha. Sasa angalia, huyu akaambiwa labda kule shuleni kwao amesoma business administration, akaambiwaje? Ni hivi, ukianza business cha kwanza zingatia hivi. Anadharau. Rafiki yangu huyu, mama yangu, kaka yangu. Unaona vizuri? Baada ya mwezi mmoja biashara fanya nini? Collapse. Kwa nini? Amedharau nini? Hekima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwingine tunamwambia usitoke nyumbani kabla hujaomba asubuhi. Anadharau, bana haina shida. Anaenda babani kitu. Kwa nini? Aliambiwa huku shikilia hiki kitu vizuri itakuokoa, hajashika. Piga hatua mbele. Imo. Imeanzia wapi? Madharau. Jamani, anaongea hapa ni mimi. Ni mimi naongea hapa? Ni Biblia yako hiyo uloshika hiyo. Ndio nasema, ndio naongea hivyo. Wachawi wanapiga nini? Unapanda kabisa hiyo. Okay. Mfano kwenye Biblia iko wazi kabisa kwenye masuala ya ndoa iko wazi. Anasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, alafu akawabariki, akawaambia endeni mfanyaje? Mkazae. Umeona? Pale hakuna yaani pale hakuna cha huyu wala cha huyu, vyote ni vya kwao. Kwenye Mwanzo 2 anasema kwamba kisha Adamu akawa mpweke. Kwa hiyo kuna mwanaume wa kwanza na mke wake waliachana. Wa pili anampata mtu anaitwa Hawa. Angalia kitu ambacho anaambiwa, usile mti huu wa ujuzi wa maana nini na mabaya, usile mti huu. Wamedharau, mama kadharau, kaambiwa mti huu usile, ye kaenda kala, kampelekea na mume wake naye akala, wakafa wote. Naelewa vizuri eh?
Kwa nini wamedharau kile ambacho Mungu amewaambia? Mti huu msile, hakika mkila mnadedi, mnakufa, msile huu mti. Kaenda kala. Huu mti ukoje? Unapokuwa kwenye ndoa, mtu wa kwanza kumsikiliza mke wako au mume wako. First, usifanye maamuzi nje ya mke wako au mume wako. Haya, kijana wa kiume au wa kike kaenda huko mtaani, kapiga ushauri, anaingia ndani, anaamua kuna nini na maushauri ya nje, kala mti. Kumbe atakiwa kae na mke wake na mume wake wazungumze. Naelewa vizuri eh? Jamani, si mimi nazungumza, Biblia yako hiyo. Kwamba mtu analogewa wapi? Kwenye udharauaji. Naelewa vizuri jamani? Jamani, mimi naongea ukweli. Sawa eh? Baba yako, mama yako ni mama yako tu. Hata kama akiwa ni mchawi, mama yako tu. Akiwa hata ni mlevi, mama yako tu. Baba yako hata kama akiwa ni mjinga, baba yako tu. Majukumu yako wewe ni kumheshimu na ujinga wake. Naelewa vizuri eh? Haikupi sababu ya kumtukana mama yako matusi. Unaelewa? Ukiona okay, akasema hivi, Mungu atakupa miaka mingi ya heri duniani. Nafahamu waheshimu baba na mama mpaka miaka nini? Soma, sema kwa nguvu.
Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi itolewayo na Bwana Mungu.
Yes. Siku zako uweze kupewa siku nyingi. Kwa hiyo mojawapo kati ya kupewa siku nyingi za baraka, respect. Ibilisi anakuja anaondoa ile heshima, unakuwa ni madharau. Unamdharau. Dingi mwenyewe maji nayo mtaani. Dingi yenyewe hivi tu huyu. Na ulevi wake afanye nini? Ulevi wake haikupi sababu. Okay, huwa nasema hata kwenye nini? Kwa mtandao. Rais wako, rais ni rais tu. Haikupi sababu uanze kumtukana rais kisa labda amekosea hapa, amekosea hapa. Hii haikupi sababu. Maana mimi na hawa jamaa hawa Chadema hawa, sehemu ambayo tunapishana moja tu, moja tu. Moja tu. Kuto kutambua ile seniorism hiyo, na ile ndio itafanya hawatakaa washike nchi. Never. Otherwise mpaka siku ambayo wakajua kwamba hapa kuna nini? Kuna seniorism, kuna ukuu upo. Naelewa vizuri eh? Jamani, hata mtu ambaye amekuzidi maisha, wewe mheshimu. Mheshimu tu. Kuna vitu anajua wewe hujui. Naelewa vizuri eh? Duniani tumezidiana. Tumezidiana. Ndio maana watakao kila mtu mheshimu. Sasa angalia, anakuja ibilisi anakujenga nini? Kudharau watu ambao wamekuzidi, huyu amekuzidi uchumi, huyu hapa, unaanza madharau inaingia. Huo ni uchawi, umerogwa. Ukiona una hali hiyo, tayari ushapigwa wewe. Bwana asifiwe sana. Mfano mwingine labda kanisani hapa labda tumetoa ile maagizo. Hayo yaache tu hayo. Utaikuta kule mbele. Yaani utaikuta kule mbele tu ipo. Bana labda sasa hivi mfano. Okay, mfano labda wazaka. Mungu akikuinua, Biblia imesema toa sehemu yako ya nini? Ya 10. Chukua kabisa nini zaka yako vizuri hivi, umpata shilingi 20,000, katika shilingi 2,000, kaeka mkononi wako kwa Mungu. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya shilingi 20,000 uliyenipa. Bwana Yesu, kwa shilingi 2,000 hii zaka yangu, ninaomba unipe hatua nyingine ya kufanikiwa. Au ni shukrani yako ya wiki labda umeshika. Bwana Yesu naomba kwa kupitia shukrani hii, Bwana Yesu naomba ukanipe hatua nyingine ili nizidi kukuinua wewe. Umeona eh? Ukaenda ukatoa, Mungu anakuinua. Haya, mwingine sasa, chana nayo tu hiyo zaka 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 kitu gani? Umeona eh? Utaikuta kwenye nini? Kwenye life. Vitu haviendi. Mambo hayaendi. Hayaendi. Mimi ndio maana katika maeneo ambayo huwa sipigi kelele na sitakaa kelele kwenye masuala ya nini? Ya utoaji. Never. Never ever forever. Kwa sababu swala la utoaji linamhusu mtu binafsi na maisha yake binafsi, yeye, yani yeye na maisha yake. Kwa hiyo akiharibu yeye mwenyewe kwenye utoaji, kajaribia mwenyewe.
Mimi na ushuhuda wa watu ambao, okay, tuache hiyo. Hiyo tu ni tuiache. Lakini naongea kwenye ile Kumbukumbu Torati kwamba atakayesikia sauti ya Bwana Mungu wake na kutunza kufanya maagizo yake kwa bidii atabarikiwa. Kwa hiyo anayetunza maagizo ya Mungu kwa bidii, Mungu anambariki. Asiyetunza, anaongea pale chini, atalaaniwa shambani, uzao wake. Ndio ile unakuta sasa, mama, mtoto wako umelea vizuri, subiria kwenye ukuaji wake. Subiria kwenye ukuaji, anakuwa hovyo. Kwa nini? Mtumishi hapa mbele alitoa maagizo, lea watoto wako hivi, ukadharau. Fanya hivi, ukachukulia poa. Subiria result. Miaka 5 mbele. Mimi bana, kuna ndugu mmoja tena naomba niongee leo hapa. Huyo bwana angekuwa mbali sana. Ndugu mmoja, ni ndugu yangu kabisa kabisa, angekuwa mbali sana, ila kafanywa nini? Uganga wa kichawi. Umepitia wapi? Kwa mke. Huyo mke ametoka wapi? Mtaani. Huyo bwana angekuwa mbali mbali mno, mbali sana. Kiuchumi angekuwa mbali sana. Yaani kiuchumi, kimahusiano angekuwa mbali. Hata pia katika usinia, katika ukuu angekuwa mbali mno, mbali. Lakini angalia, wife wake kamharibu kama kabisa, kabisa. Na huyo mtoto naye pia hajijui kama amepandiwa uchawi, hajijui. Hajijui kama anao. Kwa hiyo bwana kumsaidia kwa nani? Sasa huyu mke anamfanya nini mume wake? Anamjengea kudharau. Chana na hiyo issue, chana nayo hiyo. Acha. Atakuwa nani? Acha. Tema, lugha ya mtaani, tema na nayo hiyo. Anamjengea nani? Mume wake. Kawa hivyo. Mume kawa hivyo. Mambo hayaendi, shida chungu mzima. Matatizo yamejaa. Kwa nini? Kajengewa nini? Madharau. Kayatoa wapi? Waifu, mke, kamtia moto, kamtia fire. Yaani mjue mnarogewa wapi. Mimi ndio maana huwa siangalii sura ya mtu, siangalii huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni shangazi, huyu ni mjomba. Ushauri wote ambao unakuja, cha kwanza na upima. Unakuja kujenga nini kwangu? Siangalii sura ya mtu, ni mke wangu. Yaani siangalii yoyote. Awe mke, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe rafiki, awe mchungaji, awe nani. Akinipa advice simezi kwanza, naangalia ikija kwangu inafanya nini? Inanitengenezea nini? Kurupuka. Kurupuka. Aliyesema mama yangu, aliyosema baba yangu, huyu wife ndo kasema, huyu ni husband ndo kasema. Tulia, tulia. Ubaya wa uchawi sasa huoni leo. Yaani ubaya wa uchawi huoni leo, utaona baada ya miaka 5 mbele, 6. Huyu bwana kumwangalia anajifeel super power. Anajiona yeye ndo mwenye nguvu. Yaani yeye ndo mwanaume, yaani yeye ndio yeye. Kipindi hiki. Jamani, nikaambia mama hapa, na mguarantee huyu mtu miaka 5 mbele atakuja alie tena machozi ya mtu mzima yale ya kabisa hivi. Na atakuwa na uzee mbaya sana huyo bwana. Kwa sababu ni formula. Jamani, wote tunajua hapa formula, kanuni. Moja ukiweka kanuni ya jumlisha kwamba moja jumlisha moja si mbili, ni formula. Hapo haipingiki. Moja formula nikatia pale kutoa. Mbili toa moja inakuwa ni moja. Ambacho kinaongea nini? Formula, kanuni. Kwa kuna vitu kiformula ukikosea tu imeenda. Wakenya wanasema imeenda hiyo, Wakenya. Imeenda hiyo. Haleluya. Malizia ya mwisho. Hosea 4:6. Hosea 4:6 tuingie kwenye maombi. Hosea 4:6. Tuharakishe. Okay, haya. Hosea 4:6 anasema
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa. Endelea. Kwa kukosa maarifa. Ndio, soma. Huyu amekariri mstari. Haya.
Niendelee basi mwenyewe. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Umeona hapa eh? Cha tatu ambacho pia wachawi wanakupandia, niwekeje niseme, makatao, ukataaji. Ignore, kuignore. Okay, nafikiri mmenielewa. Unawekewa nini? Kukataa. Unakataa nini? Unakataa sheria nani? Sheria ya Mungu. Ona kitu Mungu anaongea hapa. Na mimi nitakataa nini? Si wewe, watoto. Narudia. Nirudie. Kwa kuwa anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau nini? Watoto. Yaani hupigwi wewe, unapigwa uzao. Unaelewa eh? Haleluya. Mfano wa uzao. Uzao ni kile ambacho umekianzisha. Kuna uzao wa watoto, uzao wa mali, uzao wa vitu, wa hali, wa afya. Vyote ni uzao. Anasema hivi, kwa kuwa umejenga kukataa, mimi Mungu sishughuliki na uzao. Sishughuliki na biashara yako. Sishughuliki na ndoa yako. Sishughuliki na watoto wako. Sishughuliki na chochote kile ambacho sishughuliki. Si mimi naongea, ni nini? Biblia ndio imesema hivyo. Kwa hiyo huyu mganga wa kichawi anajua hivi, ili huyu mtu ateseke, nimjengee kukataa. Maana akikataa tu, Mungu naye atakataa uzao. Na ibilisi hakupigi wewe, anapiga nini? Uzao. Haleluya. Bwana sana. Naomba kesho nitaliongea vizuri kwa sababu ya muda. Naona mama ananiambia angalia pale. Haleluya. Basi naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Leo nataka tutaomba kuondoa kila sumu. Sumu yoyote ambayo umewekewa tunaiondoa kwa damu ya Yesu leo. Mambo ambayo ni sumu umewekewa, vitu ambavyo ni sumu, maneno ambayo ni sumu, mazingira ambayo ni sumu, leo tunayaondoa kwa damu ya Yesu na yataondoka. Haleluya. Sema, e Yesu, niko mbele zako. Ninaomba unitie nguvu. Ninaomba uniwezeshe kuweza kuona kila sumu iliyoko mbele yangu. Sumu za ndoa, sumu ya uchumi, sumu ya watoto. Sema sumu zote. E Yesu, ninakuomba kwa mkono wa malaika wakaniondolee sumu ili nikapige hatua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe sumu wa uchumi, ninakufukuza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu endelea kufukuza, fukuza, omba, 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 omba. Kila mmoja omba, omba, usikae kimya. Fukuza sumu, fukuza, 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 fukuza. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, nafukuza kila sumu, nafukuza kila sumu katika jina la Yesu. Sumu za ndoa ninafukuza kwa jina la Yesu. Sumu za uchumi nafukuza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kila mmoja uombe, omba, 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 fukuza, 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 fukuza. Omba, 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 fukuza, fukuza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafukuza, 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 nafukuza sumu za afya, nafukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sumu za imani nafukuza katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sema nafukuza ujinga kwenye maisha yangu, nafukuza ujinga kwenye ndoa yangu, nafukuza ujinga kwenye nchi yangu, nafukuza ujinga mtaani kwangu. Sema nafukuza ujinga kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, Sema wewe ujinga, ninakuamuru leo, toka kwa jina la Yesu. Roho ya ujinga uliokaa ndani yangu, uliokaa nje yangu, leo nakuamuru toka, toka kwa jina la Yesu. Hebu fukuza, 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 omba, fukuza, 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 fukuza ujinga, fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu. Na fukuza ujinga, omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafukuza ujinga kwenye fedha, nafukuza ujinga kwenye biashara, nafukuza ujinga, nafukuza ujinga kanisani, nafukuza, nafukuza, nafukuza ujinga kwenye malezi ya watoto, nafukuza kwa damu ya Yesu. Ujinga kwenye utumishi, nafukuza kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza, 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 fukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakomboa watu niliopewa na Bwana, na wakomboa katika ujinga. Kuanzia sasa watu wote waliowekwa na Mungu ili waniinue, ili wanishike mkono. Sema lakini kuna ujinga ndani yao. Sema huo ujinga ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ombea watu wako sasa, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto, ombea watu wako wote, wale ambao Mungu amewaweka ili wakuinue. Hebu waombee, maana hao wakishindwa na ujinga ndio wanakuja sasa, badala ya wakusaidie wanakuua sasa. Hebu ombea watu, kila mmoja ombea watu wako wote uliokuwa nao. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, ninaomba, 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 naomba, naomba, naomba kwa ajili ya watu wangu wote, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya marafiki zangu, kwa ajili ya baba zangu wa mwili na wa rohoni. Ule ujinga uliokaa ndani yao ninauondoa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa utoke, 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 utoke. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Katika uchumi, katika maendeleo yangu. Leo wameleta ujinga, ninawaondoa ujinga
Kwa damu ya Yesu. Fukuza, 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 fukuza.
uliowaingia.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Jina la Yesu ninawafukuzia ujinga.
Sema, sema naweka akili ndani yangu. Sema mimi ni mwenye akili kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mwenye maarifa. Roho wa maarifa ingia ndani yangu. Sema roho wa akili ingia ndani yangu. Roho wa akili ingia kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watu wangu. Roho ya akili ingia ndani yetu, ingia ndani ya kanisa, ingia ndani ya nchi, ingia ndani ya mtaa kwa jina la Yesu. Hebu omba akili, omba akili, omba akili, omba akili, rapa pa pasika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu mwana Mungu uliye hai, endelea kuweka akili ndani yangu, weka maarifa ndani yangu, weka maarifa kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kanisa. Weka akili, weka akili, weka akili kwa jina la Yesu. Omba, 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 usikae kimya. Omba, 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 omba. Kwa damu ya Yesu. Naita akili, naita akili, roho ya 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 akili. Ingia, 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 ingia. Roho ya akili ingia, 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 ingia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema nafukuza mapooza kwenye maisha yangu, uzubaifu ninaufukuza kwenye maisha yangu, dharau nazifukuza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Sema nafukuza madharau kwenye familia yangu, ndani ya kanisa, mtaani, katika nchi. Sema nafukuza upoozaji kwa jina la Yesu. Hebu omba, kila mmoja uombe sasa. Omba ukifukuza, fukuza mapooza, fukuza, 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 fukuza. Kila mmoja omba, omba, kila mmoja omba, fukuza. Omba, kila mmoja omba, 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 omba kwa damu ya Yesu. Nafukuza, nafukuza, nafukuza mapooza. Toka, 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 toka.
Toka, toka, toka. Roho ya udharauaji naiondoa sasa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Sema naita uzima kwenye maisha yangu, naita uzima, naita na uhai kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Sema naita uzima kwenye uchumi wangu, kwenye fedha zangu, kwenye afya yangu. Sema naita uzima, uzima njoo kwa jina la Yesu. Sema uhai ninakuita, njoo kwa jina la Yesu. Jiombee uzima, jiombee uzima, omba uhai, omba uzima na uhai, ombea familia yako, watoto, kazi yako, uchumi, biashara, kanisa. Hebu kila mmoja omba uzima na uhai. Baba, katika jina la Yesu. Oh Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba uzima, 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 uzima na uhai, uzima na uhai. Roho ya uzima iingie ndani yako, roho ya uzima ingia ndani yangu, roho ya uhai ingia sasa katika jina la Yesu. Hebu omba kila mmoja, usikae kimya. Omba, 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 omba. Sema naita maendeleo, naita maendeleo kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi zangu, kwenye masomo yangu. Naita maendeleo, nikapate maendeleo. Sema nisianguke, mimi sitaanguka kwa mkono wa shetani, sitaanguka, nitasonga mbele, nitasonga mbele kwenye kufanikiwa, kwenye baraka. Sema nitasonga mbele, sema nasonga mbele na kuwa na maendeleo kwa jina la Yesu. Roho ya maendeleo ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Roho ya maendeleo ingia kwenye familia yangu, ndani ya kanisa, katika nchi. Hebu kaa kimya niombe. Baba, naomba kwa ajili ya roho ya maendeleo, kwa ajili yetu wote mahali hapa kwenye kanisa hili la Huduma ya Kristo, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mahusiano yetu, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya imani, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu, ninaomba maendeleo. Naomba roho ya maendeleo ikaingie ndani yetu, ikaingie ndani yetu. Nakataa kufa kwa damu ya Yesu, nakataa vifo, nakataa mauti, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa magonjwa, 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 na yakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba kila mmoja ukampe roho ya maendeleo, roho ya maendeleo kwenye kazi, roho ya maendeleo katika uchumi, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sema roho ya ukuaji ingia ndani yangu, roho ya ukuaji ingia ndani yangu.
Roho ya ukuaji ingia ndani yangu. Roho ya ukuaji ingia ndani yangu.
Sema nikakue katika uchumi.
Nikakue katika uchumi.
Sema ukimaanisha, sema nikakue katika familia.
Nikakue katika familia.
Sema ninakuwa, ninakuwa katika imani, katika kanisa, ninakuwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakuwa, ninakuwa katika imani, katika kanisa, ninakuwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kaa na kimya niombe. Bwana Yesu, naomba roho ya ukuaji kwa watu wako. Bwana Yesu, naomba roho ya ukuaji kwa watumishi wako. Tukakue, tukakue, tukakue. Roho ya ukuaji kwenye familia zetu, katika watoto wetu, katika ndoa, mahusiano, fedha, uchumi. Yesu, tupe ukuaji, tupe ukuaji.